Kwa hili kosa ambalo Najma amemfanyia Chado mpaka kuja kufumaniwa, unadhani Chado atamfanya nini Najma? Sasa kama unaikubali sana movie hii na unapendezwa sana na movie zetu, basi hakikisha umesubscribe hapo chini ili kuonyesha upendo wako tu, na ili sisi tuweze kukuleteni movie zilizokuwa ndefu zaidi tena kwa wakati zaidi. Sasa katika episode zilizopita bwana, tulimwona Najma akifumaniwa na Chado wakiwa pamoja na Zeni. Sasa taarifa hizi Chado bwana alipewa na kijana ambaye anakwenda kwa jina la Cheusi, kijana mbea mtaa mzima wanamfahamu kwa taarifa ambazo kila zikivuma basi yeye ndio kijumbe wa kuzisambaza taarifa. Sasa unadhani ni kitu gani ambacho atakuja kukifanya Chado kwa Najma? Kwa sababu kwa yote ambayo Chado ameyafanya kwa Najma, basi mambo hayo yote basi Najma ameyasahau na kwenda kumsaliti pamoja na Zeni. Ingawa Najma haukuwa mpango wake kabisa yeye kumsaliti na Zeni, ila rafiki yake Saumu ndio aliyemuunganisha Najma na Zeni. Kama asingekuwa Saumu, basi Najma leo hii asingekuwa amemsaliti Chado. Lakini Najma yeye anadhani kwamba kwa kufanya hivyo basi atakuwa anamkomoa Chado kutoka na Zeni, kwa sababu anaamini kwamba Chado alimsaliti na Jojo, lakini ukweli ni kwamba Chado hakuwahi kumsaliti Najma. Yote aliyokuwa anafanya basi alikuwa anayafanya kwa mapenzi yake tu, na ili kusudi Najma awe na maisha mazuri, asiishi na wasiwasi wote ule wala kwa namna yote ile ya kunyanyasika. Sasa Hamadi kabisa Chado anamshuhudia Najma akiwa pamoja na Zeni wakiwa na mambo yao ambayo walikuwa wanayafanya. Sasa kitu gani ambacho Chado atakwenda kukifanya kwa Najma? Kwa sababu tayari ameshamshuhudia kabisa kwamba yeye Najma tayari ameshasaliti. Sasa Chado atakachokifanya sasa raundi hii ni kwamba na yeye atachukua jukumu la kwenda kumsaliti Najma, kwa sababu dhahiri kabisa kwamba alishaambiwa na Mama Ngwengwe kwamba Najma alimfuata Mr. Maploso babake na Ngwengwe ili kusudi kwenda kulipia ile deni kwa kufanya naye mapenzi, lakini kama asingekuwa mama yake Ngwengwe, basi Najma ile siku angekuwa anakwenda kufanya mapenzi na Mr. Maploso. Sasa Chado bwana ameshapewa hizo taarifa kwamba Najma alishawahi kutaka kutoka na Mr. Maploso. Hakuishia hapo, Chado akaja kujihakikishia yeye mwenyewe kuja kumwona Najma akiwa anasaliti. Sasa hichi kitu kitamfanya Chado aamini kabisa kwamba Najma ni mtu ambaye ni malaya, hajatulia. Basi atakachokifanya Chado ni kuachana naye na kuendelea na maisha mengine. Sasa siri ambayo usiyojua ni kwamba Swaumu bwana ndo atakaye kuja kuwa mpenzi wa Chado, yaani yule kipenzi chake, best yake, na Najma ndo atakaye kuja kuireplace ile nafasi ya Najma kwa Chado. Utakuwa ni wakati mgumu sana kwa Najma, hatuamini kile kitu ambacho Chado atakuwa amekifanya kwa rafiki yake, lakini ndio hivyo, Chado naye atakuwa amefanya kitu hicho ili kusudi kumkomoa Najma. Sasa una kitu gani cha kumshauri Najma kabla Chado hajafanya maamuzi yoyote yale ya kutoka na best yake? Na una kitu gani cha kumshauri Chado kabla hajafanya maamuzi magumu? Je, unamshauri Chado aje na mpenzi wake akae naye aongee vizuri na Najma ajitetee kwamba yeye hakuwa na mapenzi na Zeni au itakuwaje? Lakini pia vipi huku upande wa Alidadi pamoja na mpenzi wake Jojo, unaona kabisa saizi mapenzi yanakuwa taradadi, yani mapenzi yanakuwa yanahiti vizuri sana, mapenzi yao basi yanapamba moto sana. Sasa unadhani penzi hili litafika mbali au halitofika mbali? Kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Alidadi bwana ni kakake na Najma, na Jojo ni mtu ambaye inasemekana alitaka kuingilia mapenzi ya Najma. Sasa unadhani Najma akija kufahamu kwamba basi Alidadi anataka kuwa basi Alidadi kaka yake anataka kumuoa Jojo, nafikiri Najma hichi kitu atakubali? Na inawezekana kuwa hata mahusiano ya kakake na Najma basi atakuwa yuko hatarini, kwa sababu Najma akija kufahamu kwamba Jojo anadate na kakake, basi anaweza akasema kwamba huyu mdada basi ni mtu ambaye ni mharibifu wa mahusiano na watu, ni mtu ambaye anaharibu maisha ya watu, kwa anaweza akafanya juu chini ili kusudi kuharibu mahusiano ya kakake pamoja na Jojo. Sasa unadhani Alidadi ni kitu gani hicho ambacho atakifanya ili kusudi kumzuia mdogo wake Najma asiweze kuyaharibu mahusiano yake? Tunapenda sana mashabiki zetu, lakini pia angusha comment yako hapo chini, ni kitu gani ambacho wewe unakifikiri katika akili yako na unadhani ni nini ambacho unawashauri waigizaji wetu waweze kukifanya. Mawazo yako na dukuduku lako ambalo uko nalo basi lishusha hapo katika comment, na sisi tutakuja kupita nalo na tutafanya vile kama ambavyo wewe basi unataka. Tunapenda sana mashabiki zetu, lakini la muhimu tu hakikisha umesubscribe hapo chini kama wewe ni shabiki yetu kindakindaki, lakini pia endelea kujoin na sisi mwanzo mpaka mwisho wa movie hii. Tunathamini sana na tunathamini sana support yenu. Mpaka wakati mwingine, bye bye.